Haya, leo tena tupo na mzee wetu hapa ambaye tunamfahamu na tulikuwa tunamfahamu kwa Baba Shaini, lakini yeye akaa amefunguka baada ya mambo mengi sana hapa kuibuka hapa katikati, watu kupelekana polisi huku na kule, na akasema yeye mwenyewe kwamba yeye hakuwa baba mzazi kweli, na alifatwa naye pia ni kama miongoni mwa bibi ambaye kama amedhulumiwa haki yake, alipangwa katika tu hii series, lakini hakufahamu kinachoendelea na hakufahamu kama kutakuwa na faida kubwa ambayo inaweza kupatikana mbele, na mwisho wa siku kijana akaingia mitini. Kwa hiyo mwisho wa siku mpaka sasa hivi wenyewe wanapigania haki yao. Mzee, habari?
Nzuri.
Toka siku ile mpaka tulikuwa na bibi pale pamoja.
Ya yapata wiki ya tatu kama sikosei. Ya.
Bibi, lakini unawasia naye
Sasa hivi sina mawasiliano naye ya mara kwa mara kwa sababu mimi sasa hivi na safari nyingi sana ni hapa katikati, baada ya kuachana na wewe siku ile, baada ya kumaliza yale mahojiano yetu, mimi nilisafiri, nilikuwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam, kisha pia vile nikawa nje ya mipaka ya nchi yetu, nilikuwa nje ya nchi.
wapi?
Safari hii nilikwenda zangu Sweden na Norway. Kwa hiyo nilikaa kama takriban wiki mbili na nusu nikarejea hapa. Sasa niliporudi hapa, usema ukweli, sijapata mawasiliano na yule mama, isipokuwa tu napata tu taarifa za kwenye mtandao kwamba yule mama amekwenda polisi na nini, amekwenda kumshtaki yule kijana. Ukweli sikupata hapo sikupata muda mzuri wa kuweza kumtafuta yule mama.
Wewe kweli Dr. Msomi, yaani mara hii ulishaenda nje ya nchi,
Mimi mara nyingi sana sinafanya biashara zangu za kamba kochi, napeleka katika nchi mbalimbali, hawa kamba kochi wale wa baharini wale kule, unaingiza hela nyingi sana za kigeni, na wazungu wanapenda sana kusema ukweli. Kamba kochi, yale majongoo ya pwani, yale majongoo yanatokana na ukipeleka nje ya nchi unapata pesa za kigeni, wanatengeneza soli za viatu na mambo mengine mengine.
kwa ndo akakupa jina la Dr. Msomi.
Kule unajua kuna marafiki zangu, marafiki yangu mmoja nimesoma naye, yeye sasa hivi yuko Urusi, amekuwa raia kule sasa hivi, ana uraia pacha. Amekuwa raia kule. Yeye nilisoma naye pamoja na tulimaliza wote masomo. Sasa kutokana na jinsi na tulisomea masuala ya daktari haya, lakini mimi nikafanya kazi, yeye mwenzangu akabahatika kufanya kazi nje ya nchi, na kisha akaamua kwamba awe raia kule, yuko kule anaishi kule. Basi mimi niliporudi hapa, wakati naachana na yule jamaa, narudi zangu hapa mchini kuja kufanya kuanza maisha yangu, basi nikawa nakwenda kwenye hospitali za watu binafsi, wananichukua na kwenda kufanya tiba, matibabu na nini. Lakini baadaye nikaamua kwamba nifanye biashara. Ile taaluma yangu ya daktari nikaiweka kando, kwa sababu ujuzi huwa siku zote hauzeeki na ujuzi wala hauozi. Basi nikaamua kwamba hebu niweke kando taaluma ambayo nilikuwa nimesomea, nikaingia kwenye masuala, nikazama sana na masuala ya biashara. Yeah. Kutokana na ile nilipata ile jina nikiwa nasoma. Nilikuwa nasoma nacheza mpira wakati ule. Mpira miguu kwenye mashule, shule za primary wakati ule, shule za sekondari na nini. Basi vitu nilivyokuwa nikivifanya uwanjani na mambo ya masomo yangu nilivyokuwa nasoma nafanya vizuri, basi wakanipachika jina la Daktari Msomi, Daktari Msomi, tangia nikiwa niko primary school mpaka masomo ya juu. Hakuna mtu ambaye anaweza kufahamu jina langu zaidi ya hilo Daktari Msomi. Wengi wao wanafikiri labda ndio, lakini ndio jina ambalo ndio linalofahamika ndani na nje ya nchi. Ya.
Haya, lakini mwisho
Wazungu wao wenyewe wanajua hili jina.
wa siku mbona ulikuwa unalalamika kwenye ile interview ya mwisho kwamba wewe mwenyewe pia umedhulumiwa na huyo kijana na hujapata chochote kile, na mwisho wa siku mpaka ulikuwa unakosa nauli usiku, na wewe mfanyabiashara mkubwa.
Unajua wakati mwingine biashara zangu mara nyingi sana sio kwamba unapokwenda unafanya biashara alafu kisha unapata papo hapo pesa za malipo, hapana. Inachukua muda alafu ndio unatumiwa pesa. Sasa siku ile tulikuwa na kijana alipokuja kuniomba kwamba kuna jambo fulani pale hotelini, pale katika hoteli ya Tabata hoteli kama sikosei, pale Chama. Tukawa tumekuja pale akaniomba.
Alivyoniomba nikaenda kufanya naye mazungumzo, tukaenda kufanya ile hafla, kusema ukweli. Tukafanya ile hafla. Lakini sasa tegemeo ni kwamba mtu anapokualika unategemea kwamba kila kitu hii itakuwa ni zamana yake au juu yake masuala pale. Mimi ni mgeni wa heshima, nimekwenda pale. Sasa haiwezekani tena mimi nikawa nafanya gharama za mimi mwenyewe kama mimi. Sasa inakuwa ni ngumu, na sikujipanga na hilo kwa hilo kwa siku ile. Na ndio maana nilikwama nikitumaini kwamba mwenyeji wangu ambaye nialika katika hafla ile, yeye ndio angeshughulikia masuala yote, masuala ya usafiri wa kwenda na kurudi na kunirejesha.
Yaani hata kama una pesa lakini yeye ndio ilibidi ahangaikie wewe.
Wewe unapokualika au vijana wanapoalika kwenye shughuli, bwana mimi na harusi na hafla au jambo lolote lile, unaandaa wageni wako ambao unakuja, unaandaa kila kitu. Kama itatokea emergency pale, dharura, labda mtu mmoja anaumwa au anataka watu wanataka kurudi makwao, lazima wewe uandae usafiri. Lazima vitu kama hivyo ndivyo inavyokuwa. Yeah.
Haya bwana, lakini imefika mbali sana mpaka watu wakapenda sana, wakasema mzee huna adabu, huna heshima. Mtu mzima huyo mwanamke, huyo bibi ni kama alikuwa ni mke wa mtoto wako, kwa nini na wewe unaanza kuonekana unampenda huyo bibi?
Yule bibi mimi si kwamba nampenda yule mtoto, mtoto alikuwa sio mtoto wa kuzaa, wa kuzaliwa, wa kumzaa, ni mtoto ambaye mimi nilikuwa kama baba mlezi, tulifanya vile kwa sababu tulikuwa kazini kipindi kile, na kama tulikuwa tuko kazini kipindi kile tunatengeneza mazingira mazuri ili tuelekee yale malengo ambayo tulikuwa tumejipangia katika masuala ya kiusanii. Yeah.
Kwa hiyo una nafasi yako pia ya kuonyesha moyo wako unataka nini kwa yule bibi.
Nafasi mtu yoyote yule anakuwa na nafasi. Nafasi unakuwa nayo au fursa inapotokea inakuwa sio mbaya, kwa sababu hapakuwa na kipingamizi cha aina yoyote kwamba mimi labda pengine kwenye nafsi yangu nikaona kwamba labda pengine itakuwa ngumu nikifanya hivi. Kama ingekuwa ni mtoto wa kuzaa, kama nilivyokuambia, kama ingekuwa ni mtoto wa kuzaa huwezi kufanya kitu kama hicho. Yeah.
Lakini sasa hivi ipo vipi? Kwa sababu siku ile ukasema tuachie muda kidogo, mudiskasi wewe na yule bibi kwamba labda anaweza kalizia ukawa naye ukamuoa, maana yeye yuko single na mwenyewe yuko single.
Wewe alikwambia kwamba ipo single? Alikwambia?
Alisema hana mtu.
Hapana. Alisema yeye ana baba watoto wake, sijui anaishi sehemu za Chanika kama
Vitu vipo, vitu vipo.
nisikilize basi. Kama ulikoti mimi na mnukuu
Na watu wote wanajua kabisa hana mtu yule.
hilo. Kujua watu wote si sababu ya msingi. Watu wanaweza au si rahisi kujua watu wote. Kwamba issue ni kubwa ni kwamba alizungumza pale kwamba yeye ana baba watoto wake, sijui aliyezaa naye wale watoto ambaye mumewe wa awali kwa sababu amefariki.
Amefariki.
Mimi sina hakika kwa hilo. Hilo sina uhakika, sitaki kulizungumzia hilo. Sina taarifa hizo, labda hizo ni ngeni kwangu mimi.
Au ushaona dalili za kutopendwa mzee?
Mimi sioni sababu, kwa sababu wala mimi sina mipango, sikuwa na mipango ya kusema kwamba ni muoe. Unanielewa? Ni kwamba yeye mwenyewe nilisema kwamba endapo, unajua sisi Waislamu mtu kama anakuwa na matatizo na nini na hivi, unaweza kufanya nusura. Aha, nusura inaweza kutokea endapo kama yatapatikana maridhiano ya pande mbili, kwa sababu ndoa ni kitu ambacho sharti lake kwanza yapatikane maridhiano, yani pande zote mbili, kwa anayeolewa na anayeoa. Sasa mkishakubaliana ninyi watu wawili, ninyi ndio mnakutanisha ndugu wa sehemu mbili, wa ndugu wa kikeni na ndugu wa kiumeni. Sasa endapo kama ninyi hamkukubaliana, hapo hakuna ndoa. Ndoa ni makubaliano.
Wewe nia yako ulikuwa unataka umtoe nusra, yani umnusuru katika mambo ambayo anapitia.
Ndivyo inavyokuwa kwamba unapofanya nusura ya kumsevu, kwamba kama mimi nilifikiria labda kama hana mtu, lakini alikwisha kueleza kwamba yeye ana mtu.
Pale pale mbona alishaeleza kwamba hana mtu lakini hawezi kutoka na wewe?
Na maana labda unaona kama kuna ugumu fulani.
Hapana,
Alikukataa pale pale live.
mimi siku nasema hivi si jambo la, na ndio maana nikakwambia kwamba ndoa ni maridhiano ya pande hizi mbili, kati ya muoaji na muolewaji.
Hiyo si ipo ile.
Kama alikataa, okay, si jambo la kushangaza, si jambo la ajabu na wala sio kituko. Yaani ni mambo ambayo ya kawaida, kwa sababu ndoa haiwezi kuwa ndoa mpaka mkubaliane watu wawili ninyi.
Sawa, tunaanza kuja ni kwamba wewe ulituambia pale labda hakutakuwa na majibu mazuri kutokana watoto tupo.
Ehe. Yeah.
Sasa watoto tulivyotoka, watu wazima mlivyobaki, mumeongea nyinyi wenyewe, yalikuwa
Hatukuweza kuzungumzia tena issue hiyo. Agenda hiyo hatukuirudisha tena mezani kwa sababu mimi sikuwa na muda tena kukaa na kuzungumzia hilo. Nilikuwa na shughuli zangu. Baada ya hapo niliondoka, kama nilivyokuambia, nilisafiri. Na sikuwa na ile kasi au sikuwa na hamu au shauku ya kutaka kumrejea kurudisha agenda hiyo mezani, kwa sababu alikwisha tanguliza kusema kwamba yeye hahitaji mwanaume, hahitaji mwanaume kwa sababu mwanaume anaye na nini, alikushaanza kuweka vikwazo hivi na vile. Kwa hiyo ikawa naona kwamba sioni sababu ya kwenda kuzungumza kurudisha tena agenda hiyo hivi, kwa sababu mtu amesha kuweka wazi, kwa maana hayupo tayari, hayupo serious. Sasa urudi tena, shida nini? Wanawake wengi tu, wanawake wengi, kama unataka kuoa wanawake wengi tu. Kwa hiyo nikaona kwamba hakuna sababu tena kurejea tena kumrejea yeye. Kuna mtu alikusha kueleza kwamba yeye hayupo tayari na hivi. Hii ni maridhiano, ndoa ni maridhiano, ndoa ni maridhiano. Licha ya ndoa, hata mwanamke ambaye unataka kujenga naye mahusiano tu ya kawaida ambayo kabla ya ndoa, yani watu usimu, hata wewe unaweza kujenga naye, lakini yapatikane makubaliano, aridhie na wewe uridhie. Pasipo kukubaliana,
wanawake ni wengi sana sasa hivi. Kwa nini hawaolewi sasa hao wanawake wengi? Na mzee upo.
kuolewa inategemea na mfumo wa maisha ya wanadamu. Wanawake wengi sasa hivi ni kweli wengi wapo, lakini kutokana na mfumo wa maisha ya yule mwanamke, labda wengi pengine mwanamke hayupo katika mfumo ule unaokubalika, kwa sababu kuna wanawake mwingine anaweza akasema mimi nataka kuolewa, lakini akawa baada ya ndoa, mara nyingi sana ndoa nyingi zinakuwa hazidumu kutokana nini? Mfumo wa yule mwanamke mwenyewe katika maisha yake na vile alivyokuwa anatarajia. Wanawake wengi wanakuwa mara nyingi sana kwamba anakuwa na tamaa kwamba mimi nikishaolewa najua kwamba mume ndio kila kitu, yeye ndio atatekeleza kila. Ni kweli mume ni wajibu wa mume ni kumwangalia mkewe, kumpa matunzo yale yanayostahili na kumpa haki zake zile za msingi, lakini kuna mambo mengine yanahitaji, si kwamba kila kitu atakitekeleza yeye, kutokana na hali, hasa ukiangalia na mazingira ya maisha tulionayo hivi sasa. Maisha yako juu sana. Kwa hiyo kuna mambo mengine mwanamke anatakiwa umuandalie vitu fulani vya ambavyo vya kumfanya kwamba umwezeshe yale mambo mengine yeye ya kwake yeye kama yeye madogo madogo hawezi kujisaidia.
Tatizo uchumi mzee, unasumbua.
Ndiyo maana nikakwambia hivi, kutokana na mazingira ya kimaisha ndiyo yanayosababisha mara nyingi sana watu, ndoa nyingi sana huwa zinafanya nini? Zinayumba. Sasa wanawake asilimia karibu 60 mpaka 65 wanakuwa na matarajio yao kwamba mimi nikishaolewa basi mume ndio atakuwa yeye ndio kila kitu. Kwa mazingira ya sasa hivi mume hawezi kumaliza mambo yote, isipokuwa mnapooana mnaishi kwa pamoja. Kikubwa zaidi mume aangalie masuala ya kukupa haki zako wewe za kimsingi kama mke, chakula, malazi, nguo na mambo mengine muhimu, matibabu. Lakini kuna mambo mengine ya ziada ambayo ya nyongeza yatahitaji labda pengine kuna yatahitaji msaada kutoka kwako wewe mwenyewe mwanamke kama mwanamke. Ni upi basi? Ni wewe mwanaume labda kumwanzishia biashara, labda kumpa mtaji wa biashara.
Haya, ametokea kwenye hiki kitu labda kilikuwa cha ajabu sana. Like, bibi wa miaka 60 kutaka kuolewa na kijana miaka 27. Wewe una miaka 60 eh?
Yeah.
60. Ametokea labda binti umempenda, au mpaka sasa hivi hamna labda binti ambao labda amepita miaka 27 28 ukampenda?
Unataka ukatamani kumuoa?
Mimi binti hakuna tatizo kama mnapata, kama nilivyozungumza kwamba hapo awali kwamba kama yanapatikana maridhiano pande zote mbili, yanapatikana pande maridhiano pande zote mbili kwa mwanamke na mwanaume, hili halina shaka, sina matatizo katika hilo kwa sababu najiamini, mwanaume ni kujiamini.
Ishaitokea labda kwako ukamuona kabisa binti huyu ya miaka 28, 27 ukampenda?
Mara nyingi sana mimi binadamu, mimi ni mwanaume na nakuwa na matamanio, niko vizuri, sina wasiwasi, najiamini.
Ushai kumwambia? Ushai kumwambia?
Japokuwa sijatamka ile, sijawahi kuzungumza vitu kama hivyo, lakini kwa muono tu mtu akipita hivi kwamba huyu binti kidogo alhamdulillah, mashallah. Kwa hiyo mwanaume lazima umshikwa na matamanio. Mwanaume anakuwa na matamanio, na sio mwanaume tu, hata mwanamke pia vivyo anakuwa na matamanio. Si binadamu wale sawa na binadamu wengine.
Sio, yani unatamani, inabidi umwambie, wewe unamuita yule binti, binti ni mzuri mashallah, umevutia. Nataka tufanye process.
Sasa ndugu yangu ni mzuri, unaanza kutangaza sifa, si ndio? Unaanza kutangaza sifa.
Na yupo maeneo haya ya karibu au anakujaga hata msikitini unaposwali?
Bado sijakuelewa.
Yaani huyo binti huyo ambaye labda ushaimuona mara
Mabinti ni wengi ambao mtu unaweza ukawaona wengi mitaani. Tunazungumzia mitaani huko, unaweza kuwaona wengi, au tunakwenda kwenye maharusi, kwenye hafla mbalimbali, Unakuta wanawake wa aina hiyo, unakutana nao, unakutana nao. Kwa hiyo mwanaume yeyote yule lazima utakuwa na matamanio, matamanio lazima utakuwa nayo, kwa sababu kama mwanaume yeyote rijali, labda pengine kutakuwa na labda huyo mwanaume labda awe tende alua, labda iwe hivyo tende alua labda, lakini mwanaume ambaye
labda nini? Ndio nini? Hebu tuweke saa tendi ya halua ndio.
ni tende alua, maana yake kwamba huyo mwanaume kidogo ana mushkeli, labda bunduki haitoi risasi, tunazungumza kiutu uzima, labda pengine atakuwa na
Sasa wewe ni mtu mzima sasa hivi. Na binti ni damu changa. Utamweza?
hiyo haina matatizo, hiyo haina matatizo, sitategemea wewe mwenyewe uko vipi. Uko vipi? Kama mambo yako safi, hakuna matatizo. Binti hana matatizo, hamna shida hiyo.
Wewe hamna matatizo.
Hamna shida hiyo. Hamna shida hiyo.
Kwa mzee Msomi hatari sana. Sasa
Ndio maana nikaitwa daktari msomi, masiara hapa.
daktari wa kila kitengo.
Kila kitengo. Yeyote operation ya aina yoyote ile inakuja, mtu anafanyiwa upasuaji na anapata matibabu ya hali ya juu, kisha anatembea bila matatizo. Anafanyiwa operation siku hiyo na kutembea anatembea. Wewe unafikiri ufanyiwe operation sasa hivi ya upasuaji na kisha unaambiwa kwamba nenda chooni, nenda kafanye kazi zako? Uko na lazima madaktari wengine wanakuambia baada ya miezi 6 bwana, baada ya mwaka mmoja ndio ufanye kazi zako ngumu. Lakini daktari hapa akipita mikononi mwangu mimi, mgonjwa anapasuliwa na muda huo huo anatembea, anafanya shughuli zake. Namwambia kafanya dawa hii na hii na hii.
Haya sasa. Kesi nyingine ni kwamba bibi yule
Yule wa miaka 60.
ni miaka 60 yule tunamfahamu, huyo ni mkwe wako Aliyekuwa mkwe wako.
Aliyekuwa mke wangu.
Amefika stage mpaka ameenda kuchukua harabi kwamba hamweke pale polisi yule kijana kwa sababu anaendelea labda kumsema sema na kumfuatilia hivi na hivi, anachotaka akae kimya au aende kumwomba radhi. Kwa upande wako unaona ni sahihi, na wewe labda ushachukua jukumu hilo, na wewe labda uende huko sehemu labda polisi ukafanya hivyo vitu?
Mimi masuala kwanza nalaani kwanza kitendo hicho, kwa sababu kwanza sisi ni wasanii, na kama ni wasanii lazima tukae katika upendo, tukubaliane, tushirikiane katika kazi zetu. Mmoja wapo anapata kazi aje kumwalika mwenzake, bwana mimi nimepata kazi, tusaidiane, inakuwa hivi hivi na hivi na hivi. Leo ikifikia watu mnapeleka na polisi kwenye vyombo vya sheria, mahakamani, na kwingineko kusikostahili. Kusema ukweli, mimi binafsi hilo swala silipendelei, sikulipenda, na ndio maana nilimshauri Shane siku ile kwamba bwana, ni bora uachane na yule, kama hutaki kumwomba radhi, bora akanyamaze kimya, asiwe anamzungumzia yule mama, kwa sababu kadiri anapomzungumzia yule mama, yule mama anapata Pressure inapanda. Anapopata pressure, yawezekana yule mama ana dhamira kwenda polisi. Hiyo ni swala la kwenda polisi. Pengine hakuwa na dhamira kumpeleka polisi yule mama, kwenda kufungulia RB kule. Lakini inawezekana uende huwezi kujua yule mama labda nyuma ya mgongo wake kuna watu wanampush kwamba aende polisi, na ndio maana amefikia hatua ya kwenda polisi. Ukweli ni jambo lile mimi silipendi, mimi nisingependa na Sheni, na ndio maana nilitoa ushauri kwamba aachane na masuala yale ya kumzungumzia yule mama kwa mambo ambayo yasiyostahili, hayafai. Awe amheshimu kama yule mzazi wake na amchukulie kama ni mzazi wake, basi umri yule mama yule ni mzazi wake. Kwa nini anaendeleza mwendelezo wa vitu kama vile ambavyo havina msingi?
Anasema anampenda.
Kupenda mtu unaweza ukampenda mwanamke unaoa na unaishi naye miaka 10, 15, 20 na unazaa naye watoto 6, 7, 8, 9, 10, lakini inafika wakati kama kuna mpasuko ndani ya ndoa, kuna mmomonyoko, ndoa yenu ina mpasuko, inafikia watu hamuelewani na nini, hamsikilizani, na unamwacha, isembuse itakuwa yeye. Hii ni swala ambalo mimi ukweli siungani na hilo, simsapoti kwa hilo. Aache kitendo cha kumzungumzia yule mama, aachane naye, afanye shughuli zake, afanye mambo yake, aendeshe maisha yake, kila mmoja afanye shughuli zake. Na kama sisi tunatakiwa tuwe na upendo, tupendane sisi wasanii.
Sema umebadilika au unaogopa nayo kwenda polisi hii kesi ikishaenda na wewe utakuwa miongoni mwa kesi?
Mimi sipendi marumbano. Huwa mara nyingi sana sipendi marumbano.
Kuona.
Sipendi marumbano kwa sababu siwezi kushabikia kitu ambacho hakileti tija ndani yangu. Hakileti tija. Sasa mnakwenda kupoteza muda badala ya kufanya shughuli zingine zitakazo kuwezesha kupata riziki yako wewe na watoto wako. Unakwenda kupoteza masaa chungu mzima polisi. Unafaidika nini? Au unakwenda kupoteza masaa chungu mzima mahakamani, unafaidika na nini? Ile si msingi, hakuna faida yoyote. Mimi sioni kama kuna tija ndani yake. Maana kufanya jambo lolote lile kwa malengo au kwa msingi maalum, kwamba mimi nikifanya hivi faida yake au mimi nitafaidika hivi au tija inapatikana hii hapa. Lakini unafanya kitu ambacho cha hasara. Sasa mimi ukweli, mimi siungani na ile, sishabiki masuala ya kipuuzi kama hayo, sitaki. Mimi singependa mambo hayo yaendelee. Na namrudia tena Sheni, huu ushauri wangu.
Lakini watu ndio wanashauri hivi, watu ambao wamewafuatilia mwanzo mpaka mwisho wanashauri hivi, muende huko mkashtaki mpate haki yenu.
Mimi namwachia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatosha kabisa. Mungu anatosha kabisa. Yeye ndio hakimu, hakuna hakimu mwingine zaidi ya kumshinda Mungu. Mimi sitaki kufikia huko, sitaki. Sioni sababu.
Na safari yako nyingine ni lini kwenda huko nje?
Naweka mambo sawa kwa sababu kuna mambo kidogo nataka kuweka vizuri. Alafu
Maana wewe yani wiki tu unashangaa tu umesafiri.
mimi baada ya wiki moja na nusu, wiki mbili nasafiri na kwenda ng'ambo bila matatizo. Mimi hata kama sikupeleka biashara, kuna marafiki zangu wanaishi nje ya nchi. Wanaishi nje ya nchi, wanaweza kuniambia bwana mzee, tiketi hapo, njoo upumzike huku baada ya siku mbili tatu upumzike. Na kweli alipotokea yale malumbano ya misuguano ya watu kupeleka polisi mara sifanya hivi, kuna rafiki yangu mmoja akaniambia kwamba njoo uje kupumzika. Nikamwambia nakuja kwa sababu na biashara zangu nakuja. Na kweli nilipomaliza biashara zangu kule Uholanzi, nilipotoka kule niliporudi zangu Paris Ufaransa, nikakaa kwa mapumziko karibu siku 10 pale, nikakaa kwa mapumziko tu ya muda mfupi ili kupisha shetani mbaya, kwa sababu mambo ya kuvuta, unajua mimi mambo yamevuta migogoro, migongano na migogoro huwa sipendi. Ukweli kabisa sipendi. Hata kwenye familia ikitokea matatizo kwenye familia yangu nafanya haraka sana kusave vitu kama hivyo. Nafanya haraka sana kusave vitu kama hivyo.
Haya, watu wanaokuambia labda mzee, uzee wako unaishia pabaya, mzee wako unaupeleka pabaya, unakuwa unafikiria nini labda?
Vipi?
Yaani tu mtu ana comment anasema uzee wako unaenda pabaya sana wewe mzee.
Sasa si wawepo na sababu ya kimsingi, mtu hawezi kuzungumza labda pengine
Labda anaona hiki unachokifanya kama yani kimepita na wakati, sasa hivi itakiwa ule zako pension, umetulia nyumbani, unakula upepo.
kufanya kwa hii ni kazi bwana, hii taaluma, hii ni kazi. Vipi bwana?
Watu wako nje ya nchi, watu wana hizi kazi si wasiara, si tunafundisha jamii mbalimbali. Waigizaji tunafundisha jamii kwenye haya tunayozungumza sisi yanatokea kwenye jamii mbalimbali duniani, sio Bongo hapa, duniani tunasema yanatokea kwenye familia, mambo mbalimbali yanatokea, watu wanajifunza mambo mengi kupitia sisi. Hiyo wasanii ni kioo cha jamii. Sasa mtu anapozungumza hii ni taaluma, hao watu hawakwenda shule. Mimi naona labda pengine wana labda mtazamo wao ni mdogo, lakini hii ni taaluma sawa na taaluma zingine.
Neno la mwisho labda la kuambia hapa. Neno la mwisho la kuambia watu wanakusikiliza.
Neno la mwisho ni kwamba mimi kikubwa zaidi napenda sana upendo. Napenda sana kuzungumzia upendo, umoja na ushirikiano wa kazi zetu sisi wasanii. Tuondoke kwenye migogoro, tuwe wamoja, tuwe ndugu kama ndugu wa kuzaliwa. Maana yake kwamba na inapotokea kazi, mmoja akipata kazi amwarifu mwenzake, tuweze kufanya kazi kwa pamoja kwa ushirikiano, tusaidiane. Na pindi yanapotokea matatizo, kwa sababu binadamu hakuna mkamilifu, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu. Na pindi inapotokea migogoro, basi tufanye haraka sana kusevu, kukaa pamoja chini, tunazungumzia matatizo yetu, tunayamaliza kwa amani, kwa upendo, kisha tunarudi kwenye mstari, tunafanya kazi yetu na kuweza kufanikisha na kufikia yale malengo tunayokusudia. Ndio kikubwa zaidi ninachozungumza. Yeah.
Mzee, nadhani tutakuwa tumemsikia hapa kwa kina na kwa urefu zaidi kwa yale aliyozungumza. Yeye ni mtu wa kusafiri safiri kutoka hapa kwenda wapi? Sijui bwana, maana ndo mambo hayo ya mzee wetu, lakini ameongea vitu vingi sana, na wewe ambao umetukaa umesikiliza kwa makini utakuwa umeelewa mambo ya msingi ambayo ameongea. Ameshauri vitu vingi sana. Bado tunaendelea kutafakari huyu kijana na kumshauri zaidi kwamba aende kumwomba radhi, amuombe msamaha huyu bibi ili mambo yaishe, na kama kuna ukweli wowote tufahamu kwamba yupi ambaye ni ukweli, yupi ni muongo. Make kijana bado anashikilia msimamo wake kwamba alikuwa anatoka naye au ameishi naye yule bibi miaka 2, na bibi anasema ni hapana, ilikuwa ni movie tu, ilikuwa ni acting, kwa sababu yule kijana anataka kutoa nyimbo. Kwa bado tunakuwa tupo njia panda, yupi mkweli, yupi sahihi.